We Zuchu mchumba tu.
Jamani, huyu nataka nini huyu?
Misukule, wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, misukule.
Hapa ninayemuogopa ni mzee kama tu. Huyo ndo nataka nipambane naye sasa, lakini sio serikali.
Basi nimekuelewa. Mzigo wenyewe ni hapa.
Ah, jamani, Pablo, chuma cha mzungu hiki. Jamani, haki ya Mungu.
Hiki bwana, sikiliza mzee. Sikiliza mzee sisi. Hii mimi nimeshakutegea kabisa kwa sababu wewe usingeweza kuzipanga. Mimi nimeshazipanga hapa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana.
Kwa huku
Kwa hiyo hapa utaingiza kidole hapo kwenye tiger, itafyatuka.
mama yangu, kama kwa heli jamani.
Tayari kwa kazi. Sasa usinilenge, utaniua baba. Utaniua.
Haki ya Mungu jamani, kama akikoswa koswa tena na chuma cha mzungu hiki, nataka nipige kwenye kipara chake kile, napiga kwenye makalio mle, akose hata kukaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akikaa na denga denga tu. Makalio hamna. Ase, kwa kweli Pablo, mzungu naye kagundua, yaani wanayekusumbua ukipeleka eti mtu chali, yaani kakoswa koswa kote, hapa kaingia kwenye 18 zangu.
Hapa wana ujanja.
Basi Pablo, mimi sina swali tena, nilichokuwa nataka ndo hiki hiki chuma cha mzungu.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo una nani, kwa hiyo tuseme kama unataka kupiga unafanyaje jamani? Hasa
Yaani ukitaka kumlenga unamlenga na unaweka shatu kidole, unakipiga, unakishusha hiki, unakishusha kwa chini, inapiga na anakuwa marehemu saa hiyo hiyo.
basi imetosha hiyo
Kuanzia hapa kwenda juu.
mzee. Kama kwa heri, jeuri yako imekwisha. Mzungu anakwenda kufanya kazi bwana. Mimi sina cha nyongeza, naweza wewe ukaenda, mimi na kazi zangu kidogo, kuna dawa napika ndani huko.
Basi. Aha. Haya, wewe endelea.
Haya,
Haya.
hajaona huyo, si mpaka nimpake dawa mwenyewe. Huyo hajaona, achelewesha na kazi zangu. Aba mama nakanduka, aba mama, aba mama nakanduka.
Amina. Yaani kama mzigo dereva kishaangusha gari, abiria chali, kilichobakia kasisi kashindwa, na mimi mikono juu. Niende kwa mzee kama nikaombe radhi tu.
Sawa mama, mi sina pingamizi juu ya hilo, maana wahenga anasema maji ukishavulia nguo huna budi uyaoge. Kwa hiyo wewe fanya uende ili tupate puna yetu.
Kweli itabidi nifanye hivyo. Yaani bado nawaza na nina aibu, lakini bado mtaani wanajaji, dereva wao kishaangushwa. Ndio huyo mzee kasisi. Sisi vimbwila mbwila tuliokuwepo nyuma tutaweza? Na mimi nilikuwa namtegemea mzee kasisi. Kanyoosha mikono na mimi mikono nimenyosha. Sina nguvu tena kwa mzee kama. Leo mimi niliokuwa kibaraka niko nyuma, nitafanyaje? Ngoja niende nikapambane naye huko huko. Baba chonde chonde, akikubali nashukuru.
Sawa, nakuombea heri.
Haya mwana.
Kigobora, unanikumbuka?
Natambua kwamba Kigobora alikuwa rafiki yako mkubwa sana, lakini kwa sasa hivi hana kumbukumbu ya kukufahamu.
Sawa mzee Kama. Na pia nakupa hongera kwa kumkomboa mwanao katika mikono ya watu wabaya pale kwa mzee Kasisi.
Nashukuru ndugu yangu Sele. Na pia lengo langu kuu ni hiki kijiji kukiweka kwenye amani, kwa sababu kuna matatizo makubwa sana ambayo wanasibu wanakijiji hapa cha Mkundi.
Mzee Kama, ni jinsi gani unaona vijana tunajituma kutafuta maendeleo, lakini maendeleo yanakosekana kwa sababu ya uchawi uliokithiri hapa kijijini. Ombi langu kwangu, tunaomba utokomeze uchawi hapa kijijini, Mzee Kama.
Unavyosema Kusa ni kweli, sio vijana tu, hata wazee hapa kijijini wote wameshaharibikiwa na maisha, wanaendekeza tu ulevi na ufuska, basi hawana maendeleo yote. Na yote haya ni kutokana na watu wabaya. Watu wabaya hawataki maendeleo hata siku moja ya mtu, hawataki. Wanataka watu wote wawe wameharibikiwa kimaisha. Sasa kama wazee wenu waliowazaa maisha yao yanakwenda duni, nyinyi mtakuwa na maisha? Hamwezi kuwa na maisha mazuri.
Sawa mzee wangu, nashukuru sana na Mungu akupe maisha marefu.
Amina sana, shukrani sana.
Msukule wanaofanya misukule, msukule wanaofanya misukule, msukule wanaofanya misukule, msukule wanaofanya misukule.
Eti wewe mzee ndo mchawi wewe. Katika kijiji chote hichi eti kimekosa wachawi na wewe unajiita mchawi.
Nyie kaeni hapa kwanza nishughulike naye wewe.
Eti nyie kaeni hapo. Au unataka kunitisha nini wewe? Unaweza kunitisha nini wewe? Wewe unanitisha nini?
Wewe umetumwa jamani.
Hata Kigobora ametoka kwenye mikono yako. Hivi unajiita mchawi? Hivi wachawi wote katika kijiji kizima wamekosekana mpaka wewe unajiita mchawi?
Mimi huyu.
Wewe ni mchumba tu kama wachumba wengine.
Nyie mnaona anavyonitafuta huyu. Anataka kuchanganyika na nyinyi.
Wewe Zuchu mchumba tu.
Jamani, huyu nataka nini huyu? Jamani, mnaona mwenzenu huyu. Sasa anataka kutuchelewesha safari. Atatangulia nyumbani, tutamkuta huyu. Ngoja. Wewe utangulie kwenda nyumbani. Nenda nyumbani. Unaona kishaondoka tutamkuta huyu. Ole wenu na nyinyi mlete fujo. Haya, twendeni. Twende.
Sandra, huwezi kuamini. Kigobora nilihudhuria mazishi yake mimi mwenyewe kwa macho haya mawili. Lakini huwezi kuamini mzee kama amemuopoa Kigobora.
Leo hii Mama Kibwana, wewe ulikuwa huamini kama kuna uchawi. Ulikuwa ukiambiwa huamini hata kidogo. Unakumbuka nilikuambia kama Mwajuma amekamatwa na uchawi na ukanichamba kama hunijui.
Ndugu yangu, ule mguu moja kwa moja nilienda nao mpaka kwa mama mkubwa na kumueleza hili swala, lakini mama mkubwa hakukubaliana nalo hata kidogo.
Ama kweli wewe Mama Kibwana hauna akili. Hivi kwa umri ule Mwajuma, wewe unafikiria uchawi anautoa wapi kama sio bibi yake kumkabidhi uchawi?
Lakini Sandra, hebu angalia umri niliokuwa nao. Mama mkubwa katulea tangu wadogo mpaka ninafika hapa nilipo. Hivi angekuwa mchawi, Mimi ningekuwa hivi nilivyo. Wanamsingizia tu mama mkubwa, mama mkubwa na uchawi hata, yani hata kidogo hana uchawi. Wala mambo hayo hayajui. Tusingekuwa hivi Sandra.
Tumia akili. Yule ni mtu mzima, hawezi kukubali kama yeye ni mchawi. Hapo unapaswa wewe mama Kibwana ujiongeze. Sio kila kitu unachoambiwa unakuwa mbishi.
Alafu Sandra wewe, inaonekana wewe ni mbea sana. Hivi wewe leo mama mkubwa awe mchawi, sisi tungekuwa hivi? Naomba mamangu uache kuzungumzia habari za mamangu mkubwa. Kwa nini usizungumzie habari za mzee Kama? Kwa sababu hapa tungeongelea swala la mzee Kama kumuopoa Kigobora, lakini matokeo yake unaongea habari za mamangu mkubwa. Hivi una akili timamu wewe? Hebu nenda zako bwana. Umbea tu umekujaa. Yaani kijiji hiki. Mwanamke wewe. Puh.
Sawa, lakini ipo siku utakumbuka maneno yangu na ujinga wako.
Haya, twendeni tukalijenge taifa letu. Twendeni tukalijenge taifa letu. Jama, twendeni tukalijenge taifa letu. Twende, twendeni tukalijenge taifa letu. Twende, we kiduku, twende. We bado mpya wewe, takuuza kwa bei kubwa wewe. Twende. Mwashamu, Mwashamu jamani. Ah, mama yangu, yaani kumbe ningechelewa kidogo tu ulishaondoka.
Ni kweli safari ilikuwa naelekea kwa mzee Kama.
Kuna nini?
Mkuu, bora kuambiwa mjinga nusuru nafsi yangu kuliko kujifanya mjanja nateketeza roho yangu. Hapa kusalenda tu.
Unamaanisha nini sasa Mshamu?
Maana yake nakwenda kwa mzee Kama kutaka radhi. Mimi na uchawi basi.
Yaani jamani, Bi Mshamu, mi zamani nilijua watu ni mabichwa makubwa kama la kwako na likomwe hilo ndio utakuwa una akili nyingi. Sasa kumbe umefuga komwe kubwa, akili hakuna. Jamani, yaani umekuwa kama mbwa sasa, yaani unatingisha mkia, unajipeleka mwenyewe kwa chatu akakutia kabali. Hakuna kuacha hapa.
Mzee Kasisi, kwa kisago ulichokipata siku ile mpaka maji unaita mma, hapo hunihamasishi. Ngoja nikatake radhi tu.
We, hapa kuna kutaka lazi. Mimi nimekuja kivingine. Huyu ndo kasisi bwana. Hiki ni chuma cha mzungu, kama akijitokeza tu mbele yangu tiu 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 tiu. Unakiona chuma cha mzungu wewe, au ni kujaribu uone? Cha gharama nyingi sana nimepoteza. Nilimjaribu msukule mmoja kwenye sikio, tiu, sikio likaluka. Nikasema mama yangu, aka kasikio au kalanga, yani kamekuwa kadogodogo. Sasa kama si atakuwa sasa, yeye ndo atakuwa kama fiwi sasa. Hapa mimi ndo kasisi. Wewe ukikwepa kushoto mimi nasi ya kulia.
Kweli we mzee Kasisi ni noma. Na hapa hamna kurudi nyuma na vita viendelee.
Hapa nana tuko pamoja. Jamani, huyu naye vipi?
Hapana, huyu naona ni tumbo tu linamsumbua.
Mchemshie kale kadawa, mpe ile dawa ya mizizi ile nguvu kulukundu, akinywa tu kikombe kidogo kile, tumbo kwisha.
Umesema ile dawa ya nguvu kulukundu?
Chemshia nguvu kulukundu.
Nguvu kulukundu? Haya.
Akikata pegi tu tayari anakuwa yuko safi.
Nitamchemshia mkuu.
Basi wacha mimi nikuache.
Haya.
Haya, twende nye. Twende.
Mama mkubwa,
Wewe mwanangu.
kuna jambo linanichanganya sana katika akili yangu, hasa iliyotokea hivi karibuni. Limekuwa gumzo sana hapa kijijini, kitendo cha mzee Kama kwenda kumgomboa mwanae kwa mzee Kasisi. Yaani nimeamini kweli mzee Kama ni mwanaume. Yaani natamani atangenioa
Kwa maana hiyo umeridhika mzee Kama akuoe.
sana mama mkubwa, kwa sababu mzee Kama ana uwezo wa kunisaidia mwanangu Sandege na mwanangu Kibwana na hata mume wangu na wazazi wangu, ana uwezo wa kutusaidia.
Basi itakuwa ni vizuri mzee Kama akuoe, kwa sababu yule ni mwanamume, wewe ni mwanamke.
Lakini mama mkubwa, itapendeza sana tukiongozana twende kwa mzee Kama, ana uwezo wa kutusaidia kurudisha hata wazazi wetu.
Ila halina matatizo mwanangu, wewe nenda kesho au kesho kutwa, basi funga safari uje hapa ni twende kwa mzee Kama.
Haya basi mimi naenda mama mkubwa.
Haya mama, nenda salama.
Haya mdogo wangu, mimi naenda.
Haya dada.
Haya.
Amina. Hivi huyu mama Kibwana ana akili kweli? Mimi ndio nimewaroga watoto zake. Mimi ndio nimeroga mwanamume wake pamoja na familia yake. Leo anichukue hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa mzee Kama. Unataka enda akaniue?
Tatizo huyu Mama Kibwana anakuona mwema sana kwake, ingawaje hajui wewe ndo mbaya wake. Ingali angekuwa analijua asingethubutu hata hatua moja kukusogelea wewe. Mimi nadhani ni sawa sana ule msemo wanaosema usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Ndio huyu hapa.
Sasa huyu mama Kibwana ataisoma namba mpaka tutamla nyama.
Karibu shangazi.
Haya, asante Kipini.
Jamani, pole na safari.
Asante, lakini poleni kwa changamoto na hongereni kwa mapambano pia.
Tunamshukuru Mungu ametusaidia tumemaliza salama.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu Kipini.
Haya shangazi, karibu ndani.
Haya, asante.
Shemeji,
Ndio shemeji.
sisi tumekuita hapa, tuna mambo mawili ya kuzungumza tu na wewe. Kwanza, tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa ushirikiano wako mzuri wa kumzika kaka yetu marehemu Baba Kibwana. Lakini lipo jambo ambalo tunahitaji ulifahamu. Katika mila na desturi zetu, mwanamke akibahatika kuolewa na kumzaa mtoto wa kiume, halafu mumewe akafariki, mali zote zinarithiwa na yule mtoto wa kiume. Lakini kama hajabahatika kuzaa au kazaa mtoto akafariki, zile mali zinarudi kwenye familia. Na kama unavyojua, wewe hauna mtoto. Kwa hiyo mali zote za kaka yetu zinarudi kwenye familia yetu. Kwa lugha moja au nyingine, kuanzia mashamba, nyumba na kila kitu alichokuwa na kimiliki kaka yetu, tunaenda kukigawana. Na wewe hapa hatukuhitaji tena, tunataka uhame.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule,